Halmashauri ya Manispaa ya Kinondoni ni miongoni mwa halmashauri tano katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Halmashauri hii ilianzishwa mwaka 2000 kutokana na GN ya serikali na ina jumla ya kata 20 na mitaa 106. Kinondoni unajua ni mjini, sisi hatuna mashamba. Kwa hiyo wengi wakazi wa Kinondoni, asilimia kubwa kwanza wameajiriwa. Hilo ni kundi la kwanza. Nikija tu mimi hapa kwenye level ya manispaa, idadi ya watu walioajiriwa ambao ni watumishi inaweza ikazidi zaidi ya 6,000 au ni katika level tu ya halmashauri. Lakini tunazo taasisi mbalimbali za umma ndani ya halmashauri yetu ambazo nazo zimeajiri wakazi wengi ambao ni wakazi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Lakini wengine wengi shughuli zao nyingi wanazozifanya ni shughuli za biashara, kwa sababu sisi hapa tuna viwanda ndani ya Kinondoni, tuna viwanda vikubwa kwa maana ya uwekezaji. Kwa hiyo wapo wengine ambao wameajiriwa na wanafanya kazi katika viwanda vya uzalishaji mali. Lakini vile vile tuna shughuli za utalii. Kwa hiyo wako wengine ambao wameajiriwa pia katika shughuli za utalii, kwa maana Kinondoni imezungukwa pia na bahari ya Hindi, na katika bahari hii ya Hindi tunazo hoteli za kitalii ambazo ziko ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, kuanzia eneo la Selander Bridge mpaka unakwenda mpakani na Bagamoyo. Ziko hoteli nyingi ambazo ziko kwenye ufukwe wa bahari na watu wetu wengi wameajiriwa huko. Lakini kwa kuwa tumezungukwa na bahari, pia tuna shughuli za uvuvi, lakini tuna wajasiriamali katika hizo biashara. Nimesema wako ambao ni biashara kubwa kubwa. Kwa mfano leo ukizungumza makampuni yote ya simu makubwa wako ndani ya manispaa ya Kinondoni. Kuna wananchi zaidi ya 200,000 wanakuja kufanya kazi Kinondoni kwa maana ya biashara, lakini jioni wanaondoka wanarudi kwenye maeneo yao. Sasa kuwa na watu hao kwenye eneo lako ni wengi, ndio maana unaona kuna msongamano wa magari. Watu wanakuja asubuhi hapa, jioni wanaondoka kurudi, wengine wanarudi Kibaha, wengine wanarudi Bagamoyo, wengine wanatoka nje ya wilaya yetu kwa maana ya kwenda Ilala, Temeke na kadhalika na kadhalika. Na kwa kupitia agizo la serikali za kuzitaka asilimia nani ya halmashauri zitenge 10% ya mapato yake, kwa maana 2% iende kwa walemavu, nyingine zinakwenda kwenye kwa vijana na kina mama. Sisi Kinondoni hatujawa nyuma katika hilo. Katika bajeti zetu zote toka tumeanza halmashauri hii mpaka sasa mimi ninakuwa meya, tumekuwa tukitenga fedha kwenye bajeti yetu na tumejitahidi kuhakikisha kwamba tunapeleka fedha kwenye vikundi vya kina mama, vijana na wale watu wenye ulemavu. Kwa mfano, kwa mwaka 2021/22 halmashauri yetu imeweza kuwakopesha vijana na kina mama jumla ya shilingi bilioni 6 na milioni 765,333. Hizo ni fedha nyingi tumeziweka kwenye mzunguko na zinazunguka huko kuchagiza uchumi wetu, kwa maana kila mmoja yuko kwenye eneo lake anafanya kazi. Na katika hiyo mchanganuo wake ni kwamba vikundi vya wanawake vilikuwa ni 564, na kipekee nichukue fursa hii kuwapongeza sana. Sasa hivi kina mama wamejitahidi sana sana kuchangamkia fursa ukilinganisha na makundi mengine. Ndio maana utaona kina mama kwenye kipindi hicho vikundi vilikuwa ni 564 na vimejipatia jumla ya shilingi bilioni 3 na milioni 442 173 elfu. Hizi ni fedha nyingi tumezipeleka kwa kina mama, zinazunguka huko, wanafanya shughuli mbalimbali za uzalishaji mali. Vijana vilikuwa ni vikundi 173. Hawa tuliwapatia jumla ya shilingi bilioni 2 na milioni 809 laki tatu na 37,333. Hizo zimekwenda kwenye vikundi vya vijana. Wale watu wenye ulemavu wale nilosema kuna zile asilimia sasa zile mbili, wao walibahatika, tulikuwa na vikundi 34. Na katika vikundi hivi 34 jumla tumewapatia shilingi milioni 513 na laki sita. Tuna mahusiano na mashirikiano na halmashauri zote. Sisi tunaunganishwa na chombo kimoja kinaitwa Jumuiya ya Tawala za Mitaa Tanzania ALAT. Kwa mwaka tumekuwa tukikutana walau mara mbili.
Kujadili changamoto zinazozikabili halmashauri. Lakini ukiacha hiyo, zipo halmashauri ambazo zimekuwa zikija hapa kuja kututembelea kwa maana ya kujifunza masuala mbalimbali ya namna gani sisi tunaendesha halmashauri yetu katika swala la utawala bora, lakini namna gani tunatekeleza miradi inayogusa kabisa moja kwa moja maisha ya wananchi. Tunatoaje huduma huko, tunasimamiaje uboreshaji wa huduma za afya, tunasimamiaje uboreshaji wa elimu. Halmashauri zimekuwa zikija hapa kujifunza. Hata hivi majuzi tulikuwa na halmashauri ya jiji la Mwanza, walikuwa hapa. Kuna wakati halmashauri ya manispaa Kigoma Ujiji waliwahi kuja hapa. Tumekuwa na mashirikiano na wenzetu wa Zanzibar, nao wanakuja, wanavuka bahari, wanakuja hapa kujifunza, na hata na sisi tumeshawahi kutoka hapa kwenda Zanzibar kuangalia na wenzetu wanaendeshaje hizi local government zao. Lakini ukiacha hiyo, tumeshakuwa hata na mahusiano sisi na halmashauri za nje ya Tanzania. Watu wa jiji la Kampala wameshawahi kuja kujifunza hapa kwetu, ingawa sisi bado hatujapata nafasi ya kwenda kwao. Mara mbili wamewahi kuja hapa. Lakini hata sisi halmashauri ya Kinondoni tumewahi kuwa kipindi kilichopita huko, mimi nikiwa bado sijawa meya, nikiwa naibu meya, tuliwahi kuondoka hapa na waheshimiwa madiwani kwenda kujifunza namna gani wenzetu wa jiji la Kigali wanaendesha mambo yao na katika swala zima la usafi. Na hata hivi majuzi tena, kama mwezi mmoja hivi uliopita, tuliondoka hapa tukiwa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla kwenda kukutana na wenzetu wa jiji la Kigali, na kule tumesaini MOU, yani tumesaini mkataba wa kuanzisha mahusiano kati ya jiji la Dar es Salaam ama mkoa wa Dar es Salaam na jiji la Kigali, na mahusiano yale yatazineemesha pia halmashauri za manispaa za jiji la Dar es Salaam, ambako katika safari yetu mamea wote wa manispaa 5 tulikuwa kule Kigali. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mahusiano. Lakini tumewahi kwenda China. Mimi nimewahi kwenda China, ni katika swala hilo hilo la kuboresha mashirikiano na mahusiano. Na hivi karibuni tunafikiria kuanzisha kusaini makubaliano mengine na mji mmoja wa China ili wao wapate nafasi waje, lakini na sisi tupate nafasi ya kwenda kujifunza, na kupitia hiyo tutakuwa tunaweza kuwasaidia wananchi wetu kwenye nyanja mbalimbali. Mahusiano na jiji la Hamburg. Jiji la Hamburg ni wabia ama niseme ni washirika wa maendeleo katika halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni. Mimi mwenyewe nilikwenda Hamburg kwenda kuasisi mahusiano na mashirikiano hayo, na baada ya kutoka Hamburg tulisaini makubaliano kwamba wale waje watuwezeshe sisi kutujengea kiwanda cha kuchakata takataka, yani compost plant. Tumejenga kiwanda hicho kule Mabwepande kwa ufadhili wa 99% kutoka jiji la Hamburg. Kwa maana jiji la Hamburg wametuwezesha sisi kujenga hicho kiwanda na kutuwekea mitambo, na sasa hivi kiwanda kile kimeanza kazi. Msaada ule ulikuwa ni karibu wa zaidi ya shilingi bilioni 6 wamezileta, na kiwanda tayari kimefunguliwa, kimeanza kazi. Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais aendelee kutufungulia milango ili tuweze kwenda kutafuta fursa ambazo mwisho wa siku zinakuja kuleta maendeleo chanya kwa ajili ya wananchi wetu na halmashauri zetu kwa ujumla.
Tupo kwenye mradi wetu wa shule ya msingi Mkwawa. Huu mradi ukikamilika utakuwa na madarasa 18. Kwenye hii shule yetu ya Mkwawa, moja ya changamoto kubwa ni vyumba vya madarasa. Watoto awali walikuwa wanakaa kwa kubanana sana, lakini kutokana na sera yetu ya serikali kwamba watoto wasikae kwa kubanana, na uzuri mama yetu Samia Suluhu Hassan ana msikivu sana, anasikia kilio chetu. Kwa hiyo hiyo slogan inabeba Tanzania nzima kwa ujumla, watoto waweze kukaa kwa nafasi. Kwa hiyo huu mradi ukikamilika utakuwa na madarasa 18. Tumeanza na madarasa ya awali, madarasa 6 ya chini yenye ya ghorofa na wanafunzi washaanza kuyatumia, lakini sasa hivi vile vile ninavyoongea pesa imeshaingia Kwa ajili ya mradi wa madarasa 6 mengine ya juu. Kwa hiyo ya juu haya yakikamilika na ya chini itakuwa tayari madarasa 12. Tutatengewa tena bajeti ijayo ya madarasa 6 ya juu ambayo yata comprise madarasa 18 juu. Kwa ni mradi ambao unajengwa kwa awamu tatu. Awamu ya kwanza imeshakamilika madarasa 6, awamu ya pili manispaa ishatuingizia pesa milioni 145 kwa ajili ya kukamilisha madarasa 6. Awamu ya tatu ni bajeti inayokuja. Kwa hiyo natumai mradi ukamilika utakuwa na madarasa 18 na utakuwa mwarobaini ya changamoto yetu ya watoto kukaa tena kwa kubanana itakuwa haipo. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa ujumla, tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia mradi mkubwa kama huu, hatimaye watoto wanasoma vizuri. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa mapana yake. Kwenye barabara nadhani umeona kule nimeenda nimewaonesha. Tunajenga kilomita 0.5 kiwango cha lami. Ile barabara ni moja ya barabara ambayo inatumiwa sana kwa ajili ya kupunguza foleni kipindi cha asubuhi na jioni, magari yanayotoka Tabata kwenda mjini na kwenda mjini, kutoka mjini kwenda Tabata. Ni barabara inaanzia Landabaa kwenda mpaka Mkwajuni. Kwa hiyo tumeona wakandarasi wanaendelea na kazi pale. Kwa hiyo yote ni jitihada za serikali ya awamu ya 6. Ndio maana mama yetu anasema kazi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee, na kazi inaendelea kama mnavyoona kwa vitendo. Kwa kweli sio hiyo tu, kuna miradi mingine mingi inakuja. Kwa mfano hii barabara unaiona hii Kigogo Road ni project ambayo mwendokasi inapita. Mwendokasi inapita kuanzia roundabout ya Kigogo mpaka Segerea. Kwa hiyo utaona namna gani wananchi wangu wa Kigogo watanufaika kwenye swala zima la usafiri. Wananchi wangu wa Kigogo walikuwa wana changamoto ya usafiri kwenda Kivukoni, lakini kupitia mwendokasi, mradi ambao tayari uthamini ushafanyika, wanasubiri tu wananchi wapewe pesa zao, barabara ianze. Maana yake magari ya kwenda Kivukoni kwetu sisi itakuwa sio changamoto tena.
Niseme karibuni sana Mbweni. Mbweni ni sehemu pekee kwa Dar es Salaam yetu, manispaa na wilaya nzima ya Kinondoni iliyokuwa na bandari. Kwa hiyo tunajivunia hivyo. Pamoja na yote, tangu nimeingia katika utawala hapa Mbweni, na nisemee tu tangu walivyoingia serikali ya mtaa, wenye viti na mimi kuja kama diwani, basi mambo yamekuwa ng'ari ng'ari. Mambo mengi tumefanya, mambo mengi yamefanyika kwa ushirikiano wetu mimi na wenye viti wangu wa serikali ya mtaa kuhakikisha kwamba tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Vikubwa vilivyofanyika ni vingi. Tuna mitaro. Mbweni ilikuwa ikisifika sana kwa mafuriko, sasa hivi mafuriko bye bye. Hii ni nani? Ni utekelezaji wa ilani wa chama chetu cha Mapinduzi na halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni kwa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba haya yote yanakwisha na wananchi wanaishi kwa amani na salama katika makazi yao. Lakini pia wengi ambao hawajafika Mbweni kwa muda mrefu wakija watashangaa, tuko kama tuko New York. Barabara za lami zimetambaa kwa kiasi kikubwa sana. Tuna barabara iliyopita ya Tanganyika, tuna barabara sisi kwetu kunaita Dolphin, lakini wataalamu wanaita ya Mkwajuni, imepita imeingia mpaka Block 8, imekwenda mpaka Magengeni. Mambo ni ng'ari ng'ari. Kule tena kwa Kijazi kuna kilomita 3 point zimekwenda karibu na beach kule, lakini kuna nyingine imetoka ilipoishia Kijazi kwenda moja kwa moja mpaka JKT. Hii ni namna gani ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa. Zaidi kuna nyingine imetoka hapa karibu na roundabout kupita kuelekea Baraka Street. Zote hizo ni lami na zingine zingine za nyongeza. Mambo Mbweni ni ng'ari ng'ari. Zaidi kilio cha watu wengi hapa Mbweni ilikuwa ni mambo ya afya na elimu. Kwenye afya hapa mnapotuona tupo katika kituo chetu cha afya. Tuwashukuru sana manispaa kwa sababu hizi pesa zimetoka, wataalamu wanaita own source, mapato ya ndani, ni kodi zetu zilizochangwa na wananchi mpaka zikakuja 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 mpaka zikawa hivi zilivyo. Hapa manispaa imetutengea milioni 500 kuhakikisha kwamba tunajenga hapa na pale majengo mawili haya. Hapa mnavyoona tuna OPD na mahabara milioni 500 tumeshapewa, ziko kwenye akaunti. Mradi wetu unaendelea vizuri sana kama mnavyoona au mtakavyotembea kuuona. Tuko vizuri sana. Uviko tumepata madarasa 11.
Niseme kweli, Mbweni tumependelewa sana. Yapo mengi mengi mazuri yanakuja. Na hizo barabara za lami nilizosema, muda mfupi tu mtaona minara ya taa. Lakini tumejenga maabara shule za sekondari, tumejenga majengo ya walimu. Zaidi niwashukuru sana wenzetu wa Wizara ya Ardhi, na nimshukuru sana mwenyekiti wangu wa Mpiji, Mheshimiwa Moses, kwa sababu tumepambana kwa pamoja na ardhi, wametupa eneo la eka 3 point kwa ajili ya kujenga shule ya msingi. Tulikuwa na kilio sana cha shule ya msingi kule Mpiji. Sasa hapa mambo tumeshapata eneo. Nina uhakika kwa serikali yetu sikivu, haya mambo yatakwenda haraka na manispaa watakimbiza shule ya msingi itapatikana Mpiji. Kwa Malindi Estate kutembea kwenda shule ya msingi Mbweni kule na shule ya msingi Kiumbageni ni mbali. Nimshukuru sana mkuu wa mkoa, kamati yake, manispaa ya Kinondoni, katika eneo letu hapa la Ubungo tutapata shule ya sekondari ya ghorofa. Haya ni mambo mazuri, haya ni mambo matamu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na tuseme tena kazi iendelee. Zaidi tukiangalia upande wa masoko, tumepunguza machinga, tumepanga mji vizuri, tumewatengea watu wetu maeneo, lakini kikubwa ni soko letu la pale Mpiji. Tumefikia hatua ya upauaji, miezi michache na litakwenda sawa. Kwa hiyo ukiangalia kwa kifupi, kona zote Mbweni tumeenda vizuri, upande wa soko, upande wa shule, upande wa afya, upande wa barabara, hivyo na mafuriko, vyote tumekava kwa kipindi hichi tulichoingia madarakani. Niwashukuru sana viongozi wangu kwa ushirikiano, wenye viti, CCM, wote tunaofanya kazi. Niwashukuru sana kwa sababu bila wao haya yote wasingeenda. Walianza, sehemu nyingine nikaingia, sehemu nyingine nilianza wakafuata nyuma. Lakini niwasihi wale wote waliochukua viwanja vya umma walivyolipia huko kwa ajili ya mashule, mahospitali na kadhalika, halafu bado hawajaviendeleza. Jamani, serikali yetu ni sikivu, mtatuachia maeneo yetu.
Leo tupo hapa katika kituo chetu cha afya cha Kinondoni ambao kimeanza kazi karibia kama mwezi miwili mitatu iliyopita. Tunashukuru serikali ya awamu ya sita kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kata hii mimi kama diwani wakati naingia haikuwa na miradi mikubwa yote. Kwa tunashukuru kwamba hii kata ilikuwa na ukosefu wa kituo cha afya, ilikuwa na ukosefu wa shule ya sekondari ya kata, na vile vile miundombinu yetu ilikuwa ni ya hovyo sana. Lakini mimi kama diwani baada ya kupata kuchaguliwa na wananchi wangu, jambo la kwanza ambalo nilianza nalo katika kipaumbele zangu nilipigania zaidi ni afya na elimu. Kama tunavyojua hivi vitu ni muhimu sana katika maisha yetu ya wanadamu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nilianza navyo, ni hivyo kipaumbele sana. Nashukuru kwamba nilipambana navyo na tukapata maeneo kama unavyoona leo tupo katika eneo la Ada Estate ambapo kituo cha afya kimewekwa hapa. Ili jengo la OPD limeshajengwa, limeshakamilika, huduma zinaendelea kama kawaida, na vile vile ujenzi unaendelea wa awamu ya pili ambayo tunajenga, tunatarajia kujenga ghorofa 4 ambapo kutakuwa na jengo la wazazi wa kina mama, kutakuwa na theater mbili, vile vile kutakuwa na mortuary hapa. Kwa hiyo ni na vile vile kuna na eneo ambalo la wagonjwa walemavu. Kwa hiyo kwamba operation hii bado inaendelea katika ujenzi, katika kutanua ili eneo, na tunashukuru kwamba wananchi wameipokea kwa hamu kubwa, kwa sababu kwamba walikuwa wanapata tabu sana kipindi cha nyuma. Wananchi wa kata hii Kinondoni walikuwa wanakwenda mbali kwenda kupata huduma hii ya afya, hasa upande wa Magomeni walikuwa wanakwenda huko, lakini vile vile kwamba hiki kituo kwao ilikuwa kwamba ni jambo la faraja sana, ambapo ni kitu ambacho walikuwa wanakitamani kwa muda mrefu. Ile tunasema kwamba kituo hiki kitapokamilika zaidi, kwamba hakitosaidia tu wakazi wa Kinondoni, kitakompea mpaka kata jirani. Mfano Ananasifu ni jirani zetu ambao hapo mwanzo ilikuwa ni kata moja ambao wao hawana kituo cha afya. Kwa hiyo nao watafaidika na huduma hii, na vile vile kwa upande wa Msasani ambao vile vile ni majirani zetu hawana kituo cha afya, vile vile watapata huduma hii ambayo nao itawasaidia wananchi. Kwa hiyo kwamba tunaishukuru kwamba serikali yetu imefanya jambo kubwa sana ambao kutusikiliza sisi au kuwasikiliza wananchi wake kwa kuweka huduma hii ya afya katika eneo ambao lipo karibu na wananchi. Kwa hiyo kama tunavyoona kwamba kituo kinafanya kazi na watu wanakwenda Wengi tu kupata huduma hiyo. Kwa hiyo tunaishukuru sana serikali yetu ya awamu ya sita ambayo ikiongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu kwa kusikiliza kilio cha wananchi wetu. Na vile vile tuna mradi mkubwa mwingine katika kata yetu hii ya Kinondoni ambao ni mradi wa shule ya sekondari ya kata. Kama nilivyosema kwamba kata hii vile vile haikuwa na shule ya sekondari ya kata. Tunatarajia kwamba mwakani watoto wataanza kidato cha kwanza. Shule ya sekondari ya kata inajengwa katika eneo la Block 41 ambayo ipo karibu na shule ya Kumbukumbu kule, ambao kwamba tunajenga ghorofa 4 ambayo tuko na maabara na majengo mengine ya kiutawala, na limeshafikia, naweza kusema kwamba hatua ya mwanzo imefikia ni karibia asilimia 80 ambayo ya jengo la chini tumeshalimaliza kabisa, na tunaendelea kwamba kupandisha ghorofa zingine juu, lakini kwamba tumeanza chini ili tuende na kasi na muda ili kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaanza kwanza kidato cha kwanza mapema mwakani, kama tulivyoona kwamba sasa hivi kwamba ni muda mchache tu ambao uliobaki. Na vile tunatoa usia tunatoa rai kwamba kwa wakazi wa Kinondoni kwamba wazidi kuandikisha watoto wao shule katika kipindi hiki ili kwamba shule ipo, kwamba nafasi zipo na shule tunazidi kuwajengea kuwekea karibu na huduma na wananchi wao, ili watoto wetu wasiende mbali kwenda kupata elimu ya shule.
Ile salamu ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kazi iendelee, kazi Kunduchi inaendelea, ndo kama mnavyoona. Na hapa leo tumepata bahati ya kuwa katika shule ya msingi ambayo ni shule mpya ambayo haijawahi kujengwa katika mtaa huu wa Pwani toka tumepata uhuru. Kwa hiyo watu wa Kunduchi wana raha na wana furaha ya kupata shule ambayo ni nzuri na ya kisasa. Na kwa mara ya kwanza kabisa tunakwenda kuwa na English Medium School katika kata yetu ya Kunduchi ambayo haijawahi kuwepo. Lakini pia tumekuwa nayo shule moja tu katika manispaa yetu ya Kinondoni ambayo iko kule Oysterbay. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunaenda kuwa na shule ya Kunduchi, lakini katika manispaa nyingine, manispaa ya kwetu ya Kinondoni tutakuwa nayo nyingine Bunju, lakini zipo shule ambazo tumeweza kubadilisha pia mfumo au syllabus waanze kufundishwa kwa lugha ya Kiingereza ambayo zipo Kawe na maeneo mengine. Kwa hiyo kwa hapa Kunduchi tunashukuru hii shule mpya ambayo tunatarajia kwenda ianze kufundisha watoto wetu wa Kitanzania kuanzia Januari 2023. Na hapa tayari tuna majengo na madarasa tayari ambayo yameshakamilika ya kuanza, lakini utaona kuna jengo letu jipya pale ambalo tunajenga kwa utaratibu wa kwenda juu kwa maana ya ghorofa, na haya yatatumiwa na wale wanafunzi ambao tayari watakuwa tayari ni wakubwa, kwa maana tunatarajia madarasa yale yatakuja kutumiwa na standard 7, standard 6, standard 5 na standard 4. Lakini haya tuliyojenga ya chini tutatumia kwa ajili ya nursery, class 1 mpaka class 4. Kwa hiyo mpaka sasa hivi maandalizi mazuri, tunashukuru mwitikio wa wananchi, na si wananchi wa Kunduchi tu, maana yake imeonekana kwa namna tulivyojitengenezea utaratibu wa shule hii, imeonekana shule hii imepokelewa kwa hamasa ya hali ya juu. Wametoka wananchi mpaka wilaya ya Ubungo kuja kuomba watoto wao wasome hapa, lakini wametoka wananchi kutoka mkoa wa jirani, mkoa wa Pwani, kwa maana ya Mapinga, wa kuleta wanafunzi wao waje kusoma hapa. Lakini sisi tumesema tunawapokea wote kwenda na kipaumbele, kwa sababu watu wa Kunduchi kwa muda mrefu wamekosa hii huduma na walikuwa wanasafiri kwenda mbali. Ulikuwa ukitaka mtoto wako asome English medium katika kata hii ya Kunduchi, unalazimika umpeleke Oysterbay au umpeleke wilaya Ilala, kwa maana ya shule zilizopo katika wilaya ya Ilala. Lakini tunashukuru Mungu kwa sasa hivi tutapata hii huduma hapa, na kwa bahati iliyo nzuri Rais Mama Samia Suluhu Hassan amesema tusiishie kwenye shule ya msingi peke yake, tutaingia pia na shule ya sekondari ambayo mnaona majengo yake hapa na yenyewe yanajengwa kwa ghorofa.
Ambayo itakwenda na kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita. Na hii ni kwa mara ya kwanza toka tumepata uhuru kata ya Kunduchi kupata high school. Hatuna form 5 na form 6. Tumekuwa tuna form 1 mpaka form 4, tumekuwa na shule ya sekondari Mtakuja, shule ya sekondari Kondo, lakini hawana form 5 na form 6. Lakini kwa bahati iliyoko nzuri kwa hapa tayari tunajenga madarasa ambayo yataweza kuaccommodate wanafunzi wa kuanzia shule ya awali kwa maana ya nasari mpaka kidato cha sita. Kwa hiyo na tuna miradi mingine mingi ambayo inaendelea. Tuna miradi ya kwenye upande wa elimu, tunaendelea kuboresha na kuongeza madarasa hasa ya ghorofa katika shule ya sekondari Kondo, lakini pia pale shule ya sekondari Mtakuja iliyopo Kunduchi. Lakini tumeendelea kuongeza matundu ya vyoo katika shule zetu tulizonazo, shule 9 tulizonazo katika kata ya Kunduchi. Hii inaenda kuwa shule ya 10 katika kata ya Kunduchi. Pamoja na hii ya sekondari itakuwa shule ziko zaidi ya 11, kwa sababu tayari tuna sekondari 2, tuna primary 7 na hii hapa ya 8 ambayo mpya, na hii sekondari nyingine inakuwa sasa zitakuwa jumla zitakuwa 11. Kwa hiyo tunashukuru, hizi ni zile za serikali, lakini ukijumlisha na zile za watu binafsi basi zinakwenda kuwa shule nyingi sana. Kwa hiyo kwenye maana ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye upande wa elimu, kata ya Kunduchi Mama Samia Suluhu Hassan anaitendea haki. Lakini pia kwenye upande wa afya, mama pia amefanya maajabu na makubwa katika kata hii yetu ya Kunduchi, na kwa niaba ya watu wa Kunduchi ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo anawakumbuka na kuona awatumikie wananchi hasa kwenye upande wa elimu na upande wa afya. Upande wa afya, ukienda kwenye zahanati yetu ya Tegeta tumeboresha kwa kiasi kikubwa. Huwezi ukalinganisha zahanati ya Tegeta kwa miaka 5 iliyopita na sasa hivi. Zahanati ya Tegeta imeboreka kuanzia kwenye dawa, kuanzia kwenye miundombinu kwa maana ya majengo. Tuna majengo mapya pale zaidi ya 4 ambayo tuna OPD mpya, tuna jengo la kuhudumia watu walioathirika na madawa ya kulevya ambayo ni mpya. Mwanzoni watu walikuwa wanapata huduma hii kule Mwananyamala, lakini sasa hivi tunashukuru watu wanapata huduma hii kuanzia Mabwepande, Bunju, Mbweni, Wazo, maeneo ya Kawe, wote wanakuja Kunduchi hapa kwa ajili ya kupata huduma hiyo kwenye zahanati yetu ya Tegeta. Kwa hiyo huduma zimeboreka na wananchi wanaendelea kuamini huduma zinazotolewa na serikali zaidi kulinganisha na hapo mwanzoni. Mwanzoni zahanati ya Tegeta tulikuwa tunahudumia wananchi 800 mpaka 1000 kwa mwezi. Sasa hivi wanahudumiwa 3000 mpaka 5000 kwa mwezi. Maana yake wananchi wanazidi kuamini huduma, lakini si kuamini tu, wanaendelea kufurahia zile huduma zinazotolewa pale. Ndio maana imani inakuwa kubwa na kwenda pata pale. Lakini ukienda pia kwenye zahanati yetu ya Ununio tumeboresha kwa kiasi kikubwa. Watu wa Ununio walikuwa wana kilio cha muda mrefu cha kupata labor ward, lakini pia na kupata matundu ya vyoo ambayo yanaendana na watu wa Ununio pamoja na zahanati yetu ya Ununio. Ukienda pale utaona tumeweza kuboresha, tumejenga maliwato mpya na nzuri kabisa, tumejenga labor ward mpya nzuri kabisa ya kisasa, tumepeleka vitanda pale, dawa zinapelekwa pale. Kwa hiyo huduma pale Ununio pia zimeboreshwa. Ukienda kwenye zahanati yetu ya Mtongani na kwenyewe pia tumefanya maboresho makubwa, hasa upatikanaji wa dawa, vifaa tiba na mambo kama hayo. Na tunatarajia na tunaamini tunakwenda sasa kuwa na kituo cha afya katika kata ya Kunduchi. Lakini hatujaishia hapo tu. Tukienda kwenye utekelezaji wa ilani ambayo kwa asilimia kubwa sana ilani inatekelezwa katika kata yetu ya Kunduchi, hata kwenye masuala ya kiuchumi kwa maana ya wananchi, kata ya Kunduchi ni miongoni mwa kata ambazo zimeweza kutoa fedha kwa wakina mama, vijana na watu wenye ulemavu Zimeweza kutoa mikopo isiyopungua zaidi ya milioni 600 kuelekea milioni 700 huko. Hii bachi inayotoka sasa hivi itakuwa zaidi ya milioni 700. Unaweza ukaona hizi ni fedha zimezopelekwa kwa wananchi na kukopeshwa bila masharti magumu, lakini pia bila riba ya aina yoyote. Ili swala ni jambo la kumshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo anatupigania.